Dozen Selection.
Yo, another beautiful day kwenye Get to Know Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. Hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy michongo mingi mikali zaidi ya kiburudani. Leo kwenye Get to Know tunapiga story na Hamisa Mobetto. Sasa hivi anafanya poa sana, ngoma yake inaitwa Ex Wangu, ni remix ambayo ipo na mtu mzima Senator. Ni moja kati ya kazi ambayo imeenda viral kile mwanaume yani uso bana. Sasa leo tutapiga naye story tuweze kujua baada ya kazi yake hiyo kutoka, nini ambacho amekutana nacho baada ya kuweza kuachia singeli, muziki ambao umekuwa ni tofauti kwa Hamisa Mobetto. Uso bana. Hamisa, karibu sana kwenye Dozen Selection. I hope utakuwa poa kabisa. Na mimi nahitaji uniambie bana, ngoma yako ya Ex Wangu impact yake ipoje kwa sasa hivi, lakini pia kwenye upande wa platform imekaa vipi?
Kwanza kabisa impact ni kubwa, yani ni kubwa sana, sikutegemea kabisa. Unajua ni mara yangu ya kwanza kuimba nyimbo ya Singeli na watu wameipokea vizuri sana, sio watu wa Tanzania mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nina furaha sana na sijutii, yani naona kabisa ni maamuzi sahihi nilo yachagua kuifanyia hii nyimbo remix, hii nyimbo ya ex wangu.
Hamisa, mimi najua wewe ni mmoja wa watu ambao naamini utakuwa na mpango wa kuachia EP ama album siku za usoni. Imekaa vipi?
Nina mpango kuachia albamu yangu. Kama mipango ikienda sawa kama ninavyotarajia, probably mpaka mwisho wa mwaka album itakuwa tayari imeshatoka.
So ni nini ambacho Hamisa Mobetto anazingatia zaidi kwenye brand yake ili kuendelea kupata mashavu zaidi?
Kuhusu brand, kuna ethics za kazi nyingi sana. Kuna jinsi ya kujibrand, kuna vitu ambavyo unatakiwa uongeze na kuna vitu ambavyo unatakiwa upunguze. Kwa hiyo somo lake linakuwa ni refu kidogo, lakini ni mtu tu kujitambua na kujua thamani yako na kupambana na pia kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Mimi nadhani kabisa Hamisa utakuwa na kitu ambacho unaweza ukazungumzia kidogo kuhusiana na industry ya burudani Tanzania. Ni kitu gani ambacho unatamani kibadilike kwenye industry ya burudani Tanzania, hasa muziki kwa wasanii wenyewe na lifestyle zao?
Kwanza kabisa tulipofikia tumebadilika, haswa wanawake, ni haswa wasanii wa kike. Tofauti na miaka ya nyuma, sasa hivi wanawake ni wengi katika industry na tunapambana, tunafanya kazi kwa bidii kusema kweli. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo la kumshukuru pia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mziki ni kazi, sanaa ni kazi kama kazi nyingine, na kupitia sanaa kuna watu wengi sana wanafaidika, kuna watu wengi sana wanaishi maisha mazuri. Kwa hiyo tuendelee tu kufanya kazi kama mheshimiwa wetu Rais anavyosema, Mama Samia Suluhu Hassan anavyosema, kazi iendelee. Asante.
I hope umeweza kuelewa vizuri kabisa. Alikuwa ni Hamisa Mobetto na najua umeweza kuelewa vizuri kabisa. Kama ni shabiki wa Hamisa Mobetto, nipe kupitia kwa utakuwa umetisha kinoma sana kwenye Get to Know Dozen Selection. Najua umeweza kuenjoy kinoma sana. Mimi ni JP. Instagram page yangu natumia kama Mchizi Kichizi. Endelea kuipa nafasi Dozen Selection. Kinoma yani.